Baada ya kuwekwa wakfu akagonjeka, akapoteza nguvu ya kuona.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Habari kuu asubuhi hii ni kwamba uchunguzi wa BBC umebaini kuwa vyama vya siasa nchini Nigeria vinawalipa kwa siri washawishi wa mitandao ya kijamii kueneza habari za uongo kuhusu upinzani wao kabla ya uchaguzi mkuu nchini humo unaotarajiwa kufanyika mwezi Februari, huku mamilioni ya Wanigeria wakijaribu kuamua ni nani wa kumpigia kura katika uchaguzi wa mwezi ujao, wanakabiliwa na hatari kubwa ya taarifa potofu za kisiasa kwenye mitandao ya kijamii. Inasemekana washawishi hao hulipwa hadi dola 45,000 kwa kutunga taarifa za uongo za kisiasa na kuzisambaza, huku wakielezea kitendo hicho kuwa kama sekta. Hakuna chama kikuu cha kisiasa nchini Nigeria kimejibu ombi la kujibu uchunguzi huu. Mwanahabari wa Ufilipino na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Maria Ressa amefutiwa mashtaka ya kukwepa kulipa ushuru na mahakama ya Manila. Tovuti yake ya habari ya Rappler pia iliondolewa mashtaka ya ukwepaji ushuru. Shadrack Mwansasu na ripoti.
Akizungumza baada ya uamuzi huo, alitaja mashtaka hayo kama matumizi mabaya ya mamlaka yaliyokusudiwa kuwazuia waandishi wa habari kufanya kazi yao. Bi Ressa amekabiliwa na misururu ya mashtaka ya uhalifu na uchunguzi ambao unasema ni mtindo wa unyanyasaji wa serikali. Rappler alikuwa mkosoaji mkuu wa rais wa zamani Rodrigo Duterte na vita vyake vyenye utata dhidi ya dawa za kulevya. Mnamo Julai mwaka jana, mahakama ya rufaa iliidhinisha hukumu ya kashfa ya mtandao dhidi ya Bi Ressa na mfanyakazi mwenzake wa zamani wa tovuti yake ya Rappler.
Polisi nchini Brazil wamesema mshukiwa wa pili anayedaiwa kutega bomu lililokusudiwa kutatiza kuapishwa kwa Rais Luiz Inacio Lula da Silva amejisalimisha kwa polisi. Alan Diego dos Santos Rodriguez anaaminika kuwa mshiriki katika shambulio la bomu lililotegwa kwenye lori lililotibuka karibu na uwanja wa ndege huko Brasilia mkesha wa Krismasi. Sambatenzi na undani wa taarifa hiyo.
Mwanaume mmoja kwa jina la George Washington de Oliveira Sousa tayari alikuwa amekamatwa, ambaye ni mfuasi wa rais anayemaliza muda wake wa mrengo wa kulia Jair Bolsonaro. George aliwaambia polisi alitaka kuzuia kuanzishwa kwa ukomunisti nchini Brazil. Mshukiwa wa tatu anaendelea kusakwa. Wengi wa wafuasi wa bwana Bolsonaro wamekataa kutambua ushindi wa Lula katika uchaguzi wa urais uliofanyika mwezi Oktoba mwaka jana.
Mwanachama wa zamani wa bunge la Ulaya ambaye ni mshukiwa mkuu wa kashfa ya ufisadi katika inayodaiwa kuhusisha Qatar na Morocco katika bunge hilo amekubali kuwasaidia waendesha mashtaka mjini Brussels kwa nia ya kupunguzwa kifungo cha jela. Pier Antonio Panzeri alielezewa na polisi kama kiongozi wa uhalifu wa mtandaoni na ameahidi kuambia wachunguzi wa Belgiji watu na nchi zilizohusika na kashfa hiyo. Wakili wake amemtaja Pierre kama mtu aliyeangamizwa ambaye alikubali hatia katika suala hilo na hana muda mwingi maishani. Hata hivyo, Qatar na Morocco zimekanusha madai kwamba ziliwahonga maafisa ili kupata ushawishi katika bunge. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Unasikiliza matangazo haya basi kupitia Capital FM Dar es Salaam, Nyota FM mjini Bungoma Kenya, na Redio Muungano Beni kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Na kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken amesema nchi yake na Uingereza zitashirikiana katika kutimiza ahadi ya kuisaidia Ukraine katika mapambano yake dhidi ya uvamizi wa Urusi. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Antony Blinken ametoa kauli hiyo akiwa sambamba na waziri mwenzake wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza James Cleverly baada ya kufanya mazungumzo yao mjini Washington. Waziri Blinken amesema Marekani na Uingereza zitafanya kila linaloweza kuhakikisha Ukraine iko katika nafasi nzuri.
Tutaendelea kujitolea kudumisha usaidizi wetu katika masuala ya usalama kwa Ukraine wakati ikilinda watu wake dhidi ya mashambulizi makali yanayofanywa na Urusi. Tunampongeza waziri mkuu kwa kujitolea kwake kutuma vifaru na mifumo ya silaha nchini Ukraine kwa ajili ya kuimarisha na kuongezea kile ambacho Marekani imetoa. Tutaendelea kuwa kitu kimoja na kuimarisha misaada yetu ya kibinadamu kwa watu wa Ukraine, hususani Rais Putin akiendelea kushambulia mifumo ya waya za kupitisha umeme katika kipindi hiki cha majira ya baridi.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza ameelezea jinsi mzozo wa Ukraine ulivyounganisha nchi za Magharibi.
Kama Putin aliamini kuwa ulimwengu ungekata tamaa kutokana na madhara yaliyoipata Ukraine na kuvunjika moyo, huo ulikuwa ni uamuzi mbaya kwa upande wake.
Viongozi hao wawili wa Uingereza na Marekani katika mazungumzo yao pia walijadili masuala mengine ikiwemo kuizungumzia China na Iran pamoja na Ireland ya Kaskazini. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Uholanzi Mark Rutte amesema nchi yake itaungana na Marekani na Ujerumani kuiwezesha Ukraine vifaa vya kivita. Amesema hayo katika ikulu ya Marekani wakati wa mazungumzo yake na Rais Joe Biden.
We have decided to spend another
Tumeamua kutumia kiasi kingine cha bilioni 2.5 kuisaidia Ukraine katika juhudi zake za kupambana.
size of America.
Iwapo utalinganisha kiasi hiki na Marekani, itakuwa ni zaidi ya dola bilioni 50. Tumedhamiria kuungana na unachokifanya na Ujerumani. Nafikiri ni muhimu kwamba tumejiunga.
I think that is important that we join that.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nchini Nigeria, Profesa Mahmood Yakubu ameambia BBC ya kwamba uchaguzi wa Nigeria utaendelea kama ulivyopangwa licha ya tetesi za kuahirishwa kutokana na ukosefu wa usalama katika baadhi ya maeneo ya nchi hiyo. Raia wa Nigeria wanatarajiwa kupiga kura mnamo tarehe 25 mwezi ujao katika kumchagua rais. Taarifa ya mwandishi wa BBC Peter Okoche inawasilishwa na Shadrack Mwansasu.
Wakati nchi ya Nigeria inapokaribia kwenye uchaguzi, ikumbuke kwamba nchi hiyo inakumbwa na matukio mengi ya utekaji nyara, ujambazi, mivutano ya kidini na kikabila, pamoja na ghasia za kudai uhuru katika maeneo kadhaa ya nchi hiyo. Kutokana na hali hiyo, kumekuwa na hofu kwamba changamoto hizi za kiusalama zinaweza kutatiza si tu uchaguzi wa rais mpya katika muda wa zaidi ya wiki 6 zijazo, lakini pia ule wa magavana na mabaraza ya serikali za mitaa wiki 2 baadaye. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Kitaifa ya Uchaguzi nchini Nigeria, Profesa Mahmood Yakubu, anaarifu kwamba haoni mazingira yoyote ambayo yanaweza kusababisha kuahirishwa kwa uchaguzi huo. Kulingana na taarifa hiyo, watu milioni 93.4 wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi huo na zaidi ya milioni 74 kati ya umri wa miaka 18 na 49. Katika hatua nyingine, kitengo cha uchunguzi cha BBC kimegundua kuwa vyama vya siasa nchini Nigeria vinawalipa kwa siri washawishi wa mitandao ya kijamii kueneza habari potofu kuhusu wapinzani wao kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Februari. Jopo la Global Disinformation la BBC limezungumza na watoa taarifa wanaofanya kazi katika vyama viwili vya siasa nchini Nigeria na washawishi mashuhuri ambao wameelezea kazi hiyo. Watoa taarifa hao wanasema vyama vinatoa fedha taslim, zawadi za kifahari, kandarasi za serikali na hata uteuzi wa kisiasa kama tuzo kwa uwezeshaji huo. Kuna shughuli rasmi ambapo vyama vya siasa hupanga mikakati, kuandaa mipango ya kufuatilia mafanikio ya kampeni zao. Hata hivyo, wapasha habari walieleza kuwa kulikuwa na kazi nyingine ya ziada ya kufuatia jinsi habari gushi walizopewa washawishi zilivyokuwa zikiendelea.
Ni taarifa yake Peter Okoche ambayo iliwasilishwa na Shadrack Mwansasu. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia nchini Tanzania imesema inachunguza tuhuma za kuwepo baadhi ya shule ambazo wanafunzi wanafundishwa kile ilichokiita tabia mbaya ya kulawitiana na kwamba imechukulia suala hilo kwa uzito mkubwa. Tamko hilo limetolewa na Waziri Profesa Adolf Mkenda alipozungumza na vyombo vya habari kumwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo hii leo kutangaza kwa umma mawasiliano ya kuwasilisha taarifa zote juu ya tabia hiyo mbaya. Kufuatia kauli hiyo, awali nimezungumza na mtaalamu wa elimu ambaye pia ni mtafiti Profesa Kitila Mkumbo juu ya hali hiyo.
Nimezipokea kwa masikitiko kwamba ni moja ya Vitendo ambavyo kwa mujibu wa nchi yetu sio utamaduni wetu, lakini pia ni sehemu fulani ya ukatili wa kijinsia, na ni vizuri kwamba serikali inachukua hatua kuhakikisha kwamba kwanza inachunguza ukweli wa matendo hayo, na pale ambapo itathibitika iweze kuchukua hatua stahiki za kijinai na kinidhamu, kwa sababu kuna sura mbili hapo. Kuna vitendo vya kijinai ambavyo polisi watashughulikia, lakini kuna vitu ambavyo ni vya kinidhamu ambavyo ni shughuli ya Wizara ya Elimu.
Sasa serikali imetoa kauli na kutuma timu ya wataalam kuchunguza. Je, hatua hiyo inatosha, Profesa Kitila Mkumbo?
Ndio nasema kwa sasa, kwa maana ya kushughulikia tukio ambalo limetokea ni muhimu ili serikali iweze kuchunguza ijue ukweli ni nini, kwa sababu ni vitu ambavyo